Binadamu anapotaka kufariki anaona vitu vinne ambaye waliokuwa ubavuni mwake hawaoni, wale ambaye wako hai hawaoni, wala hawajawahi kuona. Lakini huyu ambaye anayetaka kufariki anaona vitu vinne ambaye wengine hawaoni. Kwanza anamuona malakal maut kwa sura yake ambaye hajawahi kumuona maisha yake. Anamuona malakal maut, kisha anaipata uchungu wa mauti ambaye hajawahi kuipata katika maisha yake. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema, ala inna lilmauti la sakarat, hakika mauti ina uchungu. Huyu ni mtume wa Mungu analia wakati anapokufa, anamwambia Bi Aisha, wallahi mauti ina uchungu. Huyu ni kipenzi chake Mwenyezi Mungu analia wakati wa kufa kwake. Mimi na wewe uchungu wa mauti wetu itakuwaje ikiwa hali ya mtume ilikuwa ni namna hii? Na jambo la tatu, anaoneshwa mahali anapokwenda. Akiwa ni mtu mwema, basi anaoneshwa pepo yake na hajaondoka duniani, na akiwa ni mtu mwovu, basi anaoneshwa mahali pabaya anakokwenda. Na Mwenyezi Mungu ameyathibitisha haya kwenye Qur'ani aliposema ya kwamba hakika wale ambao wamemtii Mola wao na wakafata maamrisho yake, siku ya kufa kwao, tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, wale ambao walisema Mungu wetu ndio Mungu peke yake ambaye ni Allah, kisha wakaungama. Kuungama maana yake wakafata maamrisho ya Mungu wao, basi siku ya kufa kwao tatanazzalu alaihimul malaika, malaika wanawateremkia wanawaambia wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Kwanza wanapewa bishara na kuoneshwa ile pepo ambaye anayekwenda yeye.